Tambo zilikuwa nyingi sana na ukafanikiwa kupata alama 3. Leo mmekwama wapi?
Leo kocha katuzingua. Kocha katuzingua leo. Kocha wetu leo katuzingua.
Uhalisia ama jazba ya kupoteza?
Yaani haiwezekani Azam inacheza mechi first half, Azam ina shoot on target, Azam hajatengeneza shambulizi lolote la maana. Hii Azam FC ndio inacheza mpira kama huo. Azam kweli kabisa, Azam kabisa na vile. Afu hamna kitu kimeniuma kama kuna washabiki wa Yanga mnaingia kwenye mechi wanakuambia kabisa huko wanakuahidi kwamba ni wewe leo hautoki na unakula chuma mbili. Na kweli hatujatoka na tumekula chuma mbili.
Nani aliahidi hivyo?
Godi Yanga kanifuata mimi ananiambia wewe leo hutoki na unachukua chuma hizo mbili. Na kweli hatujatoka tumechukua chuma mbili.
Tafsiri yake ni nini?
Tafsiri yake maana yake hapa kuna mambo yanaonekana pia yanafanyika nyuma pazia ambayo watu hawayaoni. Umeelewa sijui? Kwa hiyo kwa mtindo huu yani viongozi wetu mimi natamani sana viongozi wa Azam, mabosi wetu wakubwa, au sio bwana? Mabosi unajua hii ngozi yetu sisi, hii ngozi ya kalio ilivyo ikiwa inatumwa kazi. Umeelewa sijui? Kila siku inapenda kusimamiwa. Sijui umeelewa? Yaani ngozi nyeusi haiwezi kujituma yenyewe ikajisimamia yenyewe mpaka jambo likanyoka, hiyo kitu hakiwezekani. Hii ngozi yetu tuliyokuwa nayo sisi, ukimtuma kazi hakikisha unamsimamia, ataifanya kazi vizuri. Lakini sio umemtuma kazi afu unamwacha peke yake. Sijui umeelewa sijui. Hasa kinachotokea mabosi wetu sisi Azam, mabosi wakubwa namaanisha. Au sio bwana? Yusuf Bakhresa, akina Abubakari, akina Jamali, au sio bwana? Wawe wanakuja kuna muda kuja kuipa hype hii timu. Wasimwachie CEO peke yake. Wasiwachie akina Tunga peke yao. Hii wachezaji wetu kuna muda wanabidi waone mabosi zao wanataka matokeo. Kama ambavyo Abubakari alienda Rwanda, au sio bwana? Vile ndivyotakiwa bosi kuja kuhamasisha timu, hata kama kweli uko busy, una mambo mengi. Hasa Azam unamwachia nani maskini ya Mungu? Mbona utakufanya kama gunia la misumari mwatupia watu afu unaondoka zako? Kuna watu sisi tumeamua kuipenda Azam kindakindaki. Sio masiala, yani Azam tunaipenda kabisa kwa hali na mali. Tunaipambania kila sehemu. Mimi nakwambia kama hapa nilipo sasa hivi hapa, usione nimekaa mimi hapa, nimekaa karibia sasa hivi na nusu saa mzima. Najaribu kufikiria mimi napita njia gani. Na achana na hizo daladala kwanza zitoke kwanza, hao washabiki wa Kariakoo waondoke zao. Mimi nije kupata daladala ambayo nitapanda bila kuwa na makelele makelele. Kwa sababu gani? Najua hali nitakutana nayo mimi sio ya nchi hii. Nimetamba sana mimi karibia mwezi mzima na nina uhakika mimi Yanga nampiga. Kwa sababu Yanga mimi nilikuwa najua Yanga mimi mwembe wangu wa uani.
Haijakuwa hivyo lakini.
Lakini imekuwa tofauti. Leo Yanga mwembe wa uani, lakini imekuwa kama uani kwa Mwakinyo, kwamba tunaingia sisi tunaenda kupigwa vitu, tunaenda kuchezea vitasa sisi kwenye nyumbani uwanja wetu Azam Complex. Yaani Yanga atufungaje kwenye Azam, uwanja wa Azam? Mara mwisho amehama uwanja kwa sababu kumpasua. Leo anakuja na kuja kutulipia kisasi kwenye uwanja wetu. Binafsi nimeumia na ndio maana nani hapa weshe wangu wewe acha. Natamani hapa hata litokee shimo nijifikie, nikae, nijifiche kwanza. Angalau hata mwezi mmoja ili makelele makelele yaishe na nini. Kwa sababu mimi nakwambia hamna watu wana nuksi ya kuongelewa vibaya na wachambuzi kama Azam FC. Nakwambia wewe Hans Rafael mimi sijui itakuwaje, maana ataongea maneno maskini ya Mungu. Yaani utafikiri sisi timu tunacheza hapa, utafikiri timu moja hivi kutoka Kinesi hapo wamejikusanya kusanya na kucheza ndondo hapo. Tutatukanwa sana sisi na Hans Rafael. Matusi yatakuwa mengi. Hansi ndo anaongoza kututukana, sio wachambuzi hawa kina Kemba, achana nao. Huyo mwamba kuitwa Hansi ana hatari. Anatutukana sisi, utafikiri sisi timu yetu sisi tunakusanya kalabai au tunakuja kupesha tunacheza mpira wa mikono. Kila siku anaonekana kwamba sisi timu yetu sio timu. Leo ndo atapata la kusema kabisa, mimi nakwambia. Tena na anavyoipenda Yanga mpuzi yule. Wewe acha, tutapata sana taabu shehe wangu.
Lakini mmekuwa mnapoteza hata mechi ambazo pengine watu walikuwa wanaamini kama mnaweza kushinda. Pengine shida sio hype tu ambayo viongozi wanahitaji kuiongeza kwenye timu yenu.
Kuna seriousness fulani inakosekana kwenye kikosi cha Azam. Hii seriousness ya kufanya baadhi ya mambo ya msingi katika nyakati ya msingi. Umeelewa sijui eh? Azam tumekuwa, ndio maana nasema shida ya Azam, kila mtu yupo kwenye comfort zone. Yaani kila mtu yupo kwenye sehemu ya kurelax. Umeelewa sijui? Anafanya jambo lake kwa hatua kadhaa. Au sio bwana? Kufikiria extra kutoka pale kwenda mbele afikirii. Sijui umeelewa sijui? Kitu ambacho inabidi wafanye, kitu ambacho inabidi wakifanye, waende kufikiria extra zaidi kwamba tumefanya hiki, tumefikia hapa, tunaenda wapi? Kwa mfano Azam msimu uliopita tumemaliza ligi tulikuwa na point almost karibia 69 kitu kama hiko, kama sikosei. Umeelewa sijui nafasi ya pili. Msimu huu ilibidi tufanyeje, tutoke pale tusonge mbele zaidi, ila simuona kinachotokea. Leo hii tumeshadondoka. Umeelewa sijui? Leo hii sisi tunakuja kujambishwa na Singida, maskini ya Mungu, Singida Big Stars wanatujambisha Azamu. Hiyo ni kama tunahangaika hangaika. Huyo kufungwa acha afungwa, anafungwa kila siku. Umeelewa sijui? Lakini sisi sio watu kaa kushindana na Singida Big Stars. Si standard ya nchi hii tumeshajiwekea miongoni mwa wajanti wa nchi hii ni pamoja na Azamu. Leo hii ukimuuliza mtu yote timu kubwa Tanzania, lazima akutajie Azamu. Asipokutajia Azamu atakuwa mnafiki.
Kwa sababu tuna mapinduzi kibao tumeyafanya kwenye mpira wa Tanzania. Sasa kwa sababu tumefanya mapinduzi kama yale, au sio bwana? Maana yake tunabidi tutoke hatua tuliokuwepo, twende tupige hatua nyingine. Kwani hawa Simba na Yanga wanafanya nini hasa cha ziada ambacho sisi hatuwezi kukifanya? Hakuna hata kitu kimoja. Tena sisi tuna hela kuliko wao. Hatujui kutembeza bakuli si hata msimu mmoja. Ila hizi timu zote zinatembeza bakuli kila miaka. Kwa nini sisi tunafeli? Mnaona sijui. Kwa hiyo shida inakuja mabosi wa timu ya Azam FC. Mimi nakwambia Yusufu Abubakari, Balesa pamoja na Jamali, mabosi wao wanakuja kwenye mechi kama hizi. Nchi nzima leo imesimama inaangalia Azamu na Yanga. Wewe unakosaje kuja kuangalia sehemu ambayo unatia fedha?
Majukumu mengi.
Majukumu mengi, majukumu gani bwana wanatengeneza dunia?
Pengine wanaifuatilia kwenye runinga.
Majukumu mengi, majukumu gani unaosema wewe majukumu mengi?
Pengine wanaifuatilia kwenye runinga kaka.
Eh?
Pengine walikuwa wanaifuatilia kwenye runinga.
Unafuatiliaje mechi kwenye runinga wakati mechi hii? Yaani wewe shughuli ipo uwanjani kwako. Au sio bwana? Wewe ndo mzee wa shughuli, baba shughuli. Alafu baba shughuli unakaa ndani. Unakaa ndani unafanya kitu gani? Wakati shughuli ipo barazani kwako. Njoo barazani kwako nawe uje kuruka na watu. Kuna shughuli zingine zinawataka watu wenye mizuka. Mtu mpaka awe na mashetani ndio acheze ngoma hiyo. Kama ngoma hiyo una mashetani wewe huwezi kucheza. Utaanza kuona aibu, utaanza kuona huyu akiniona itakuwa hivi na vile. Lakini ukishapandisha mashetani yako wewe atakwambia nani nini? Sisi kwa hiyo kuna baadhi ya ngoma kama hizi, kama hii ngoma ya leo. Hii ngoma ilikuwa inataka watu na mzuka wake kichwani umempanda, anafanya vitu ambavyo vinaeleweka. Kuja kuitetea brand ya Azamu. Kwa hiyo nafikiri Azamu tunavyotukanwa hii ndio inatukanwa hiyo Azamu SSB tu kwa jumla. Kwa nani anayetukana nafikiri anakuwa nani? Hao ndio wanatukana, hiyo brand mzima ndio inatukanwa. Lakini mwisho wa siku yani
Licha ya kupoteza, lakini pia unauzungumziaje uwezo wa golikipa Zuberi Foba?
Zuberi Foba ni golikipa ambaye kwanza sisi kama Azamu, unajua siri kubwa ya Azamu FC ni kuwa ni timu ambayo ni ya football. Ndio maana nakwambia ukitaka football ambayo imenyoka kwenye nchi ya Tanzania inapatikana Azamu FC. Kwa sababu tupo kwenye protocol za mpira wa nchi hii na sio mpira, ni wa kidunia. Umeelewa sijui? Foba ametoka kwenye timu yetu ya vijana. Foba anaendelea kupata experience ya kucheza mechi kubwa. Foba amefanya blanda moja ile pale, ni kweli ametukosti. Na ndio maana hata mechi ilivyoisha analia kwa sababu anajua yeye sisi ndio katubesha gunia la misumari. Au sio bwana? Kwa hiyo Foba amepewa hii game aje kuprove. Mimi nakwambia kuna baadhi ya mechi Foba alicheza Zanzibar. Kiwango alichocheza leo sio alichocheza Zanzibar. Maana yake sisi kuna mwanga tunauona kwa Zuberi Foba. Umeelewa sijui? Sio kitu kibaya. Lakini viongozi nao wasio wanamwachia kocha, kwa sababu kati ya tatizo kubwa la Azamu FC kubwa ni kumwachia kocha.
Lipi?
Wakimshampa kocha majukumu. Umeelewa? Wakishampa hela zake za mikataba, wakishamlipa mishahara yake na michezaji yake, wakamkusanya kwenye viwanja vya Azam Complex wakamtupa t. Wanamwachia gunia lote, maskini Mungu wao, wanaondoka wote.
Lakini kuingilia plani za mwalimu ndio maana anamwachia jukumu.
Usiingilie plan. Wewe bana, makocha wa Kiafrika, makocha bana wewe. Makocha wa Kiafrika wanaofikiri unakuwa makocha wa maana sana. Mpira wa Kiafrika wewe uone hiyo Yanga imekuja kutufunga sisi, huko kocha ngapi anatufunga sisi? Huyu si kocha karibia sita kwenye msimu mmoja.
Ndio.
Makocha wa Kiafrika bila kuwashikia bakora nao ndo hawaendi.
Kwa viongozi waingie wenyewe.
Wewe mchezaji na sio waingie kwa, yani waingie wao wanatengeneza pressure kwenye timu. Sio kocha, sio mchezaji, yani kiongozi. Wewe umeacha timu na mwachia, ndio shida ya Azamu. Yani kocha anaachiwa kila kitu, nakwambia, anaachwa katika kila jambo, anafanya anapojisikia yeye. Sasa haitakiwi kuwa vile. Kuna mchezaji, mimi nakwambia, kuna watu walikuwa wanasajili mchezaji kila siku mizunda hata eleweki. Au sio bana? Mimi nakwambia kuna mchezaji hapo Azamu, sio nacheka dada yangu nacheka. Wewe unafikiri anachekesha? Haya anaumiza, wewe unacheka. Kuna mchezaji eleweki ndani ya Azamu Complex. Mpira anacheza hata ueleweki. Mchezaji unamlipa mabilioni ya fedha. Hapo anakuja kufanya vitu vieleweki hapo. Anakuja kuonekana mchezaji ambaye ametoka Zanzibar, anatoka wapi, anakuja kuwa mchezaji wa maana kuliko mchezaji yule alichukua kwa mihela mingi huko. Upuuzi kabisa. Lakini
Eneo lipi nadhani liboreshwe?
shida ni kwamba unajua wachezaji kila mtu ana muda wake wa kufanya wa kuja wa prove. Umeelewa sijui? Kila mchezaji kuna muda huwa ana cop faster, kuna mwingine anachelewa. Au sio bwana? Iko kitu kwa Azamu utulivu unapatikana. Leo TS mpira aliocheza kipindi cha pili hajawahi kucheza, mimi nakwambia toka amekuja Azamu. Ameonyesha mwanga kitu fulani, au sio bwana? Lakini kocha mimi nakwambia TS huu msimu toka umeanza, mimi sijui kama amefikisha hata dakika 15 kucheza mpira. Ndio amezipata, hamuamini. Unakosaje kumwamini mtu kama TS? Umemsajili kwa mihela mingi. Ametoka Mali kwenye timu ambayo kila yeye ndo alikuwa mchezaji ambaye ameongoza kutengeneza nafasi nyingi kwenye kombe la shirikisho msimu uliopita. Msimu huu unasemaje sio mchezaji? Wewe unasemaje huyu sio mchezaji? Unamwambia nani kwamba huyu sio mchezaji? Huyu mchezaji anatakiwa apate muda, apate muda wa kuprove. Umeelewa sijui, lakini wewe haumtaki kabisa. Kisa wewe doctor. Eti wewe kisa doctor PhD. Rashidi Tausi mbona anatukwamisha sisi jamani wanazamu? Msimu uliopita, sisi msimu ujao sisi kwa kombe la shirikisho tutaenda kutia aibu. Mimi hamna kitu kinaniuma. Mimi nakwambia wallahi wa bilahi, kama mimi ningekuwa naweza kupata usharifu, ningepata mimi ningekuwa sharifu wa dakika 5. Yaani Mungu akasema na wewe sasa hivi hapo kuwa sharifu ndani ya dakika 5. Mimi nafutilia mbali Simba na Yanga sitaki hata kidogo. Zinaua mpira wa Tanzania. Ibakizi Azamu na timu zingine zije ziwe zinashangiliwa na watu bwana. Wauvunje mpira. Simba na Yanga wametukwamisha miaka 89. Wewe angalia miaka 89 Simba mwaka jana eti mpaka msemaji analia machozi anamtoka. Analia eti timu imequalify kwa nusu finali. Miaka 89. 89 miaka. Mimi nasema kati yetu hapa sote tuko hapa, hata kwenye box hatukuwepo. Box hatukuwepo.
Wewe toka wewe mtoto mdogo, tunakuona mafua kibao amekuja. Wewe una ukubwa gani? Kwa maana Azam wanachofeli wao wanakuja kupushi. Nimekwambiaje hii ngozi bila kuipushi kuisimamia. Hii ngozi haiendi. Hakuna mtu asiyejua kuna ngozi nyeusi bwana wewe. Mimi nakwenda ninachoongea uongo. Sema mimi naongea uongo. Hivi ngozi nyeusi umeipa jambo lako. Sio tuongee kiuhalisia. Umempa jambo lako bana. Fanya jambo hili hapa ili au bana. Usimsimamie, mwache. Hata kulisha nywele mimi nakwambia mtu huyo. Ah.
Bwana.